Tanzania asilimia 75 na au 80 ya Watanzania wanaumizwa mioyo. Mbowe kuwa ndani, Mbowe kuwa gerezani. Tunaomba pamoja na meza hiyo ya maridhiano, Mbowe aachiwe huru bila masharti yoyote. Tuje tuijenge nchi yetu kwa pamoja, kwa sababu wazee tulivyopima sisi hapa Arusha, kinachoendelea kwa Mbowe ni mambo ni siasa, kwa sababu Mbowe amekuwa mwiba mkali kwa watawala. Mbowe pamoja na chama chake, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tunaweza kusema kwamba iko kwenye geti ya Ikulu, inagonga geti. Kwa hiyo watawala hawapati usingizi kwa ajili ya Chadema, kwa ajili ya Mbowe. Mbowe ni mtu shujaa, jasiri, asiye na tamaa, ambapo angeshatuuza sisi au hiki chama. Kwa hiyo wananchi wengi wanamwamini kwamba ndiye mwenye kwenda kutupeleka mpaka ukombozi kamili. Kwa hiyo tuna maumivu makubwa, maumivu makubwa. Ndio maana tunasema ni siasa. Mbowe amepigika kimwili, akavunjwa mguu. Mbowe mali zake zimepigwa, mashamba yake yamepigwa, klabu yake ya Bilinkanas na mambo mengine mengi, na akaunti zake kufungiwa, hatimaye kuja kufunguliwa. Hatuwezi tukafika Tanzania sasa hivi kumgusa Mbowe, umeigusa Tanzania. Na kosa kubwa lililofanyika, walilofanya wenzetu, washindani wetu, wamecheza faulu kumweka Mbowe ndani. Wamemfanya Mbowe kuwa maarufu, sio maarufu tu Tanzania, Mbowe pamoja na chama chake kuwa maarufu ulimwenguni, kwa sababu dunia yote sasa hivi inamtafuta Mbowe, inamtafuta huyu mtu anaitwa Mbowe ni nani? Huyu gaidi anasemekana gaidi Tanzania ni nani huyu? Anaendesha chama gani? Anaambiwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Chadema ni nini? Ni chama cha siasa. Mbowe ni nani? Ni mtu alishakuwa kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni na amekuwa mwiba mkali kwa watawala na ameshindikana, ameshindikana. Kwa hiyo Mbowe anazidi kupaa, anazidi kupaa na ametupaisha na Chadema tumepaa duniani. Hata Umoja wa Mataifa Mbowe, mabalozi wa dunia Mbowe, mabalozi wa nchi za Ulaya Mbowe, Asia, Afrika Mbowe. Kwa hiyo walicheza faulu kubwa sana. Tunataka Mbowe aachiwe. Tanzania ni nchi ya amani, na Tanzania ni watu wapole, watu wenye hekima, wenye busara, wenye huruma. Wasionekane ni wajinga na wasionekane ni waoga. Ikifika, vikishinda, vikiwafika hapa hapa, inaweza tokea kitu mbaya ambayo haijawahi tokea duniani, hata kwa hizi nchi za Rwanda na Burundi mliosikia. Kwa hiyo nchi yetu iletwe salama, tuje mezani, tuzungumze, tupate mwafaka. Wakamuone rais mstaafu wa Zanzibar Amani Abeid Karume, wakamuone awape ujasiri alioutumia kuleta suluhu na maridhiano Zanzibar kupitia Maalim Sherif Hamad. Sasa hivi Tanzania Zanzibar kuna amani tele. Tumechoshwa, tumechoka na siasa za ubaguzi, tumechoka na siasa za chuki, siasa za ubinafsi upande mmoja. Tuna maumivu makali ndani ya mioyo, maana hatupendi, tunalazimishwa kitu ambacho kama ni dawa chungu. Sisi tuko tayari Mbowe ameomba amani tangu mwanzo, amesema hatalipiza kisasi, ni mtu mwenye huruma, anaipenda nchi yake, hapendi kumwaga damu. Ajabu kuja kusemekana gaidi. Hakuna mtu anaweza endesha ugaidi bila mabilioni ya hela. Mtu ana pesa anakuja kusemekana gaidi, haiwezekani. Tunasema Mbowe sio gaidi, ni siasa, ni siasa, sio gaidi. Kwa hiyo aachiwe, tuje tukae tulete umoja, kwa sababu Mbowe ni mtu wa amani. Mbowe ni mtu ambaye analipenda taifa lake, na ameshasema mara nyingi, wala hafanyi wala halipisi chochote. Watu waje wakae na Mbowe, Tundu Lissu arudi Tanzania, Lema arudi Tanzania, na wengine wote wakae meza moja, tushauriane namna ya kuendesha nchi yetu na kuleta maendeleo katika taifa hili. Hatuwezi nchi hii kama ikitokea mafarakano, hakutakuwepo maendeleo, hakutakuwepo. Na mama yetu Mama Samia ndiye tunamuomba akae afikiri, kwa sababu kwa kweli tulivyomtazama Mama Samia ni mtu amelelewa na moyo wake ni moyo wa wenye ubinadamu. Pamoja na hayo, tumemuona amelelewa katika dini, ila washauri ajiazari na washauri, kwa sababu mama alianza vizuri sana mpaka sisi wapinzani, watu wapinzani vijana, watu wapinzani wanakuwa wanasema Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia yuko vizuri sana. Wakamsema Mama Samia, wakampenda Mama Samia, tukakosa hoja sisi wapinzani, tulikosa hoja, lakini kwa muda alikuja badilishwa. Tunaomba arejee ile hotuba yake ya bungeni. Wazee wa jiji la Arusha tunaunga mkono maombi ya balozi wa Marekani aliyesema anatamani bara kuwe na maridhiano kama Zanzibar. Nasi tunaunga mkono, tunamuunga mkono 100% balozi wa Marekani hapa Tanzania, na tumekubali kwamba hilo litaliponya taifa hili. Kufikia hapo, cha mwisho ninachosema, taifa letu hatupendi na tunajisikia vibaya wakubwa viongozi wetu kuvunja katiba. Katiba inachezewa, katiba inakanyagwa, katiba inachezewa hovyo. Na Tanzania sio kichwa cha mwenda wazimu ambao kila mtu anajifunzia kunyoa. Hatupo tayari. Kwa mfano, upuuzi unaoendelea bungeni, upuuzi unaoendelezwa na Ndugai kwa wabunge wale 19 wabunge feki aliowaingiza bungeni, anawalipa kwa kodi zetu, kodi zetu tunazokatwa kwa uchungu mkubwa, watu ambao hawana ridhaa ya taifa hili, watu ambao wamevunja katiba ya nchi, wabunge ambao hawana chama na ni kinyume na katiba. Sielewi ni kitu gani inafanya muhimili ukosekane njia naye ya kuikamata au kuiadhibu. Ndio maana tunadai katiba mpya. Ndio maana tunadai katiba mpya, ni kwa sababu ya hii mihimili. Watu wamejiwekea kinga, watu wamekuwa miungu watu, wanatutawala kwa nguvu, kwa machungu, kwa maumivu makali, wakichezea fedha zetu. Hatukubaliani na hao wabunge kuwa bungeni. Tuje meza moja tukae meza moja, wale wabunge waondolewe. Kama kuna maridhiano, basi Chadema ichague wabunge wapya Ambao wabunge wa viti maalum watakaoingia bungeni, lakini sio wale kuwa wako pale kwa haramu. Ni haramu wale kuwa pale bungeni. Hatukubaliani na upuuzi kama huo ndani ya nchi yetu, ndani ya taifa letu, ndani ya mali zetu, ndani ya kodi zetu. Sio mtu anakurupuka anafanya mambo yake. Nchi hii ni nchi huru, ni Jamhuri ya Muungano, ina katiba, japo ni katiba iliundwa wakati wa chama kimoja, ndio inatuvuruga namna hii. Kwa hiyo jawabu la mwisho, tunataka katiba mpya itakayokuwa katiba mpya yenye mimba ya tume huru ya uchaguzi. Ndio kitu tunachokitaka, na tusimamie taifa letu wote, sio watu, sio kikundi cha watu, kikundi cha watawala kutupeleka wanavyotaka. Hatukubali na haikubali, tumekataa. Sasa kiambacho cha mwisho kabisa kabisa nalotaka kuweka, tunaomba Tanzania irudie kujiunga na mahakama ya Afrika ili tupate kimbilio tunapoonewa, tupate kimbilio wanyonge tunapoonewa. Ndio hilo ndio langu la mwisho katika haya.